Vipi?
Poa.
Unaitwa nani?
Naitwa James.
Okay, niambie unazungumziaje game ya leo baada ya ushindi? Maana wewe unaniambia shabiki wa Simba.
Vizuri. Nasikia raha.
Unasikia raha kabisa. Ulitarajia mshinde ngapi?
Ya?
Ulitarajia mshinde ngapi?
Tano, lakini tulizidiwa.
Lakini niambie bwana, wewe kushabikia Simba umeanza lini? Kuna mmoja pale kaniambia huyo muongo huyo kaanza juzi juzi tu hapa.
Hamna wana.
Eh?
Mimi mshabiki wa Simba.
Okay. Tarehe 8 na Yanga game unasemaje? Tarehe 8 na Yanga.
Tarehe 8 babaishi tu. Babaishi tu.
Mtashinda. Unamwambia nini anayekutazama kupitia Ayo TV baba? Waambie waliokuwa Dar es Salaam, waambie kupitia Ayo TV hapa Arusha. Wakaribishe.
Wakaribishi
Wakaribishe watu wa Arusha. Yaani watu wa Dar wakaribishe Arusha.
Arusha.
Waambie na wakaribishe sana Arusha.
Nakaribisha Arusha.
Mimi kwa majina naitwa Mzee wa Simba, lakini jina asili kabisa ni Salum Chale, ni mkazi wa Block B Mererani. Kwa kule najulikana Mzee wa Simba kuanzia geti la Magufuli ndani ya ukuta, lakini mimi ni mzaliwa hapa hapa. Mchezo wa Simba naujua ni mzuri. Simba hawana mchezo mingi, hawana mambo mengi kama wenzetu. Na hapa leo tulikuwa tunacheza na timu nyingine, sio Coastal Union. Sisi ndio wazaliwa hapa. Huu mpira nimeucheza mimi uwanja huu nikiwa mtoto hapa, mara mwisho kucheza mwaka 90 hapa. Kwa hiyo mimi naelewa uwanja huu na Simba ndio ngome yake kuu Arusha. Ukiacha Tanzania nzima, yani Arusha ndio ngome kuu. Mpira ni mzuri, tumeona kweli, tumefurahi. Mkwala kawa mkwara. Ni kweli.
Okay.
Tunahitaji tena goli pointi zingine tatu huko inshallah siku ya tarehe 8 Mwenyezi Mungu atubariki na Ramadhani imeingia. Sisi hatuna mambo mengi wala hatubebwi, hatuna timu saba za kutusaidia. Sisi tuko peke yetu, wa pili Mwenyezi Mungu.
Leo tarehe 1 zimebaki kama siku 7 kwenda tarehe 8.
Naam. Inshallah.
Unaizungumziaje game ya tarehe 8 dhidi ya mtani wako wa jadi? Na ukiangalia zaidi ya mara 5 amekupiga.
Ile kwa kuwa ametupiga ni matokeo, lakini yote kwa yote tunasema Mwenyezi Mungu ndio muweza wa yote. Simba hii sio ile. Simba hii ni ya watoto vijana wadogo. Hata wewe mwenyewe ukiona vile wanavyokimbia kimbia na nini wanachacharika hivyo hawaogopi. Kwa sababu wewe hata gari yako ukipeleka miaka 4 lazima ukafanyie service, kuna vitu vya kuondoa. Mwaka huu kwa kweli kama tutakosa ubingwa basi ni Mwenyezi Mungu ameamua. Naam.
Mimi nashukuru sana.
Inshallah, inshallah.